Katika Mathayo 24 fungu la 3, wanafunzi wakamuuliza, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi walimuuliza na Yesu akaeleza. Mojawapo alisema, dalili ya kwanza, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Fungu la Mathayo 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kuna pointi muhimu ambayo nataka uweze kuipata hapa. Watu wengi wanaposoma katika maeneo haya, andiko linasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Hili fungu litakuwa ndilo fungu kubwa kesho ambayo nitatumia, lakini leo nataka upate sehemu ya kwanza. Huwa wengi wanakosea wanaposoma, hasa wale ambao wanapinga Ukristo. Wanasema, angalia Biblia yenu imesema watakuja Wakristo wa uongo. Haikusema hivyo, imesema makristo wa uongo. Kwa nini? Inamaanisha akina Kristo wengi wengi, lakini wa uongo. Sikia vizuri, kama kuna makristo wa uongo, basi ni kwamba pia kuna manabii wa uongo pia. Kama kuna makristo wa uongo, lazima Kristo feki azalishe nabii feki. Na kwa nini aitwe Kristo? Kwa vile atafanana sana na Kristo lakini feki. Kwani wewe hujaona simu za Nokia ambazo ni Nokia kabisa lakini ni feki? Kwani hujaona Samsung kabisa lakini ni feki? Hata Kristo atakuja ambaye anafanana sana na Kristo lakini feki. Kesho ndipo nitakuonyesha anavyofanana, utamtambuaje, manabii wake wakoje. Lakini Yesu alitabiri kwamba watafika. Tuangalie tena dalili nyingine, mlipuko wa kupenda mambo ya mizimu. Sikiliza, katika magazeti ya Marekani na Kanada kuna aya zaidi ya 3,000 zinazoandikwa na wanajimu. Hii napenda pia niongelee upate kitu kizuri hapa. Sio Kanada peke yake, hata Tanzania. Chukua kila gazeti, utakuta maeneo mengi lazima pawe na ukurasa maalum wa nyota zenu. Na kuna watu wanafuatilia nyota zao kila siku, aambiwe kwamba hiyo siku avae nini. Sikia niwaambieni ndugu zangu, usione kwamba watu wanavaa baadhi, lakini samahani sana, baadhi ya wavaa pete, baadhi, nasema baadhi, sio wote, baadhi ya wavaa pete hawavai hivi hivi tu, wanavaa wakiwa wanauliza kwamba leo nivae madini gani. Anaambiwa kwa tarehe zako leo vaa shaba, kwa tarehe zako leo vaa hii, ili upate bahati. Wengine wametumia hizo pete kwa sababu ya wanajimu wanaowaongoza. Na kazia tena pointi yangu, baadhi, sio wote. Kuna wengine wanavaa tu bila kujua, baadhi, lakini wengi wanafuata utaratibu wa wanajimu. Angalia tu, mtu ambaye anafundisha nyota katika redio ana wateja wengi sana, wengi watu wanafuatilia wajue nyota zao zikoje. Sikiliza nikwambie, yote haya ni mautabiri ya shetani, na Yesu alisema kwamba siku za mwisho yatakuwa ni mengi sana. Tuendelee tuone mapigano ya mataifa. Mapigano ya mataifa, Mathayo 24 fungu la 6 hadi fungu la 7. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Leo hii tumeshuhudia vita ni kila mahali, nenda maeneo yote. Mataifa ambayo yalikuwa yako katika amani nzuri kabisa, lakini leo yamegeuka, yamejaa vita vya ajabu sana. Watu wanashangaa, Libya, Misri, Tunisia na maeneo mengi ambayo nitagusia mbeleni ili tuone kwa nini vita hivi vimetokea. Ni vitu vilivyopangwa. Tumeshuhudia mapinduzi mengi sana ya kivita. Yote haya yalitabiriwa, ni ishara ya kwamba Yesu anakuja.